Duniani kuna makundi mawili ya watu. Kuna wanaoamini kuwa ndoto tunazoziota ni matokeo ya shughuli zetu za kila siku, na wakati mwingine ni ubongo tu unaamua kutengeneza matukio na kuyaleta kama ndoto. Na kundi lingine wanaamini kuwa ndoto ni ujumbe wenye uhusiano na ulimwengu usioonekana. Yawezekana ni kutoka kwa Mungu au ni kutoka kwa ufalme wa Shetani. Tuachane na wale wanaohisi ni matukio ya akili, tuzungumzie matukio ya kiroho. Kuna ndoto za aina nyingi sana, lakini ndoto tutakazoziongelea leo ni ndoto ambazo zinawakuta wanaume wengi sana. Karibia kila mwanaume kwenye maisha yake alishawahi kuota ndoto ya aina hiyo. Ni ndoto za kuota unafanya mapenzi na mwanamke usiyemjua au unayemjua. Utanielewa vipi nikikueleza kuwa inaaminika ndoto hizi ambazo wanaume huziota ni kitendo halisi ambapo mwanaume huyu hufanya mapenzi na pepo la kike linalofahamika kama sokubasi. Inawezekana ikakutisha sana, lakini wacha tumuongelee huyu kiumbe. Kwa nini anakuja katika ndoto zako na kufanya mapenzi na wewe? Ni kwa sababu gani? Lakini kabla sijakueleza hayo yote, jiunge nasi katika chaneli hii kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kupata ujumbe kila wakati tunapoweka video zetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Sokubasi ni pepo wa kike ambaye anadaiwa kuajilia wanaume wanapokuwa wamelala na kufanya nao mapenzi. Inadaiwa unaweza kuota hata unafanya mapenzi na mtu unayemfahamu, lakini ukweli halisi ni kiumbe huyu ambaye anakuwa ametumia muonekano na sura ya mtu unayemfahamu. Miaka mingi nyuma, sokubasi alikuwa akiaminika kuwa ni kiumbe mbaya ambaye anawatumia wanaume ndotoni bila ridhaa yao. Hivyo katika picha mbalimbali za karne za nyuma alikuwa akichorwa kama pepo lenye sura mbaya sana, lakini miaka sasa hii imekuwa kinyume chake, kwani ukitafuta neno sokubasi kupitia mtandao wowote utakutana na picha za mwanamke mrembo ambaye anavutia na ana kila kitu ambacho mwanaume huhitaji katika kutimiza haja zake za kimwili. Kitakachozidi ni kimoja tu, utaona kuna mkia na muda mwingine mapembe, lakini wakati wote amekuwa akichorwa kama mwanamke mrembo ambaye kila mwanaume atahitaji kuwa naye. Kwa nini imekuwa hivi? Jibu ni kuwa watu wamekuwa wakijaribu kuelezea sifa ya sokubasi katika picha kwa kumwonyesha kama ni mwanamke anayevutia na kushawishi kufanya naye mapenzi, kwani hiyo ndiyo sifa kubwa ya sokubasi. Katika maeneo mengine, wanawake wenye tabia za kuwarubuni wanaume na kwenda kulala nao wamekuwa wakiitwa sokubasi. Neno sokubasi lilitoka katika neno la Kilatini sokubea lenye maana kulala chini, kitendo ambacho kinadaiwa kufanyika pale sokubasi anapofanya mapenzi na mwanaume ndotoni. Ni lazima mwanaume awe chini na sokubasi awe juu, licha ya kuwa kwenye ndoto yako unaweza kuona tofauti. Ujio wa sokubasi umekuwa ukihusianishwa na tukio la kisayansi katika mwili wa mwanaume linaloitwa ndoto nyevu au wet dreams. Isipokuwa inadaiwa mtu ambaye hufanya mapenzi na sokubasi ndotoni basi hukutana na athari za kiakili na baadhi ya watu kimwili, kwani inadaiwa kuwa kiumbe huyu huchukua sehemu ya nafsi yako. Sasa anachukua namna gani? Nitajaribu kukuelezea hapo mbele. Mpaka hapa inawezekana ukawa unajiuliza, je, sokubasi anapokuja kumaliza kazi yake anapata nini hasa, na kwa nini hasa anakuja na kufanya hivyo, ikiwa anaweza kufanya mapenzi na mapepo wenzake wa kiume wanaoitwa inkubasi? Ili kujibu swali hili, inatakiwa turudi karne kadhaa nyuma, ambapo kuna mtu aliyekuwa akiitwa Heinrich Kramer ambaye alikuwa ni mwandishi wa vitabu vinavyohusu uchawi na mambo ya mapepo. Katika kitabu chake chenye jina la The Hammer of Witches, au tuseme Nyundo ya Wachawi, aligusia kidogo kuhusu sokubasi na nia yao na jinsi wanavyofanya kazi. Katika kitabu hicho alidai kuwa sokubasi hawaji kwa mwanaume kwa sababu tu wana hamu ya kufanya mapenzi. Hapana, pepo huyu huja kwa sababu anataka kuja kuchukua mbegu za kiume zinazotoka baada ya tukio hilo na kuzipeleka kwa pepo aina yake wa kiume ambaye anaitwa inkubasi, ili azitumie kwenda kuzaa mtoto ambaye ni pepo kama wao. Na hapa linakuja swali jingine. Je, pepo huyu wa kiume hana mbegu za kuweza kuzaa pepo mwingine kama yeye? Jibu ni ndio. Kwa mujibu wa kitabu cha Nyundo ya Wachawi, mwandishi alidai kuwa pepo hawana uwezo wa kuzaliana kama ilivyo kwa binadamu, na hasa pepo hawa aina ya sokubasi. Hivyo wanamhitaji binadamu mwenye damu na nyama ili kuweza kuzalisha pepo mwingine kama wao.
Hivyo sokubasi atakapofanya mapenzi na mwanaume na kuchukua mbegu zake, basi mbegu hizo anazipeleka kwa inkubasi ambaye ni pepo wa kiume wa aina hiyo, na pepo wa kiume huenda kuziingiza kwa mwanamke ambaye ni binadamu kwa kufanya naye mapenzi ndotoni, ambaye anaweza kuwa na mume wake aliye binadamu. Na mtoto atakayezaliwa hapo, wazazi hao watadhani ni mbegu zao, kumbe ni mbegu zilizochanganywa na inkubasi. Hivyo mtoto akizaliwa anakuwa ni mtoto ambaye anasumbuliwa sana na nguvu za giza na mapepo yanakuwa na nguvu sana juu yake. Katika eneo jingine, kitabu hicho kilieleza kuwa mapepo haya yanaweza kuingiliana kwa kutumia maiti. Hivyo pepo la kiume ambalo ni inkubasi huweza kuingia ndani ya mwili wa maiti ya kiume na kuingiliana na sokubasi, pepo la kike ambalo linakuwa limeingia kwenye maiti ya mwanamke, japokuwa mpaka sasa haieleweki watapataje mtoto toka kwa maiti. Na katika eneo jingine inadaiwa kuwa inkubasi huiba mbegu toka kwa maiti ya kiume na kumwingizia mwanamke. Sokubasi walitokea wapi? Katika maandiko mbalimbali ya waandishi wa kale waliokuwa wakifuatilia mambo ya wachawi na mapepo, inadaiwa kuwa sokubasi walizaliwa toka kwa mwanamke aliyeitwa Lilith, ambaye baadhi ya machapisho ya zamani yanadai kuwa alikuwa ni mke wa kwanza kabisa wa Adam pale bustanini Eden. Lakini kasoro ya mwanamke huyu, alikosa utii, hakuwa mtii kwa Adam na alijiona yeye ni zaidi ya Adam. Hivyo hata katika tendo la ndoa alikuwa anataka yeye ndiye awe juu ya Adam, kitendo ambacho kwa wakati huo kilionekana ni kinyume cha uumbaji. Hivyo baada ya muda Lilith akatoka bustanini Eden. Ikadaiwa kuwa baada ya kuondoka hapo akawa ni pepo aliyekuwa na kiu ya kuwatesa wanaume, hasa katika eneo la kufanya mapenzi. Alipokuwa huko katika kuzurula, alikutana na pepo mwingine aliyeitwa Samael, ambao kwa muunganiko wao wakaanza kuzaa mapepo ambao wengine hawakuwa na uwezo wa kuzaa kwa sababu hawakutengenezwa kwa namna ya kuwa na mwili kama ilivyo kwa Lilith. Katika historia kumekuwa na viumbe kadhaa kama hawa ambao wamekuwa wakihusianishwa na kuwarubuni wanaume ili kufanya nao mapenzi na wengine hata kuwaua. Katika mitholojia za Kigiriki, kwa Kiingereza Greek mythology, kuna viumbe wanaoitwa Sirens ambao wanadaiwa kuwa na vichwa vya mwanamke na mwili wa ndege. Viumbe hawa huimba vizuri sana na kumfanya mwanaume asinzie, na akisha sinzia humuua na kumchanachana mwili mzima vipande vipande. Pia katika upande mwingine, viumbe hawa wamekuwa wakiwa kwenye maji na hivi sasa wamekuwa wakifahamika kama mermaids au samaki mtu, ambao walidaiwa kuwa walikuwa wakiimba vizuri kiasi kwamba kila mwanaume aliyekuwa akipita na akawasikia alijikuta akiwafata na kushuka nje ya meli au boti, na huo ndio ulikuwa mwisho wa wanaume hao, kwani viumbe hao waliwazamisha katika kina kirefu cha maji na kuwaua na kuwala nyama. Asante kwa kutazama video hii. Nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uweze kupata video nyingi kutoka hapa Bongo Fasta. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na endelea kufurahia video nyingi zilizopo hapa Bongo Fasta.